Simba, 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 Simba.
Simba wenyewe wamepambana wenyewe kwa nguvu zao. Leo hii wanaenda maeneo hospitali ya mkoa pale kwenda kutoa damu, kufanya usafi na kutoa misaada yao yote ile ambayo Haya yote tunatengeneza zana ya Simba nguvu moja. Kikubwa zaidi, tusiwekane, tusitengane, tusikae pembeni. James popote ulipo, James, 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 James mzee wa matunda, mzee wa matunda, James popote ulipo, James, James. Kinonga Baka, Baka anakwenda, Baka anakwenda, Baka anakwenda kule, anapeleka Shefondo Maroni, Shefondo Maroni anakwenda Maroni, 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 anataka kushoto kule Maroni kwa Kibareke, na Baleke, Miquissone anakwenda Miquissone, Miquissone anakwenda kwa Miquissone, anakwenda Miquissone, kwake Ngoma na Ngoma kule Ngoma, anaiweka kule kule Ngoma. Shika, shika.
Jina naitwa Rajab Saidi maarufu Roja, katibu wa Simba mkoa wa Ruvuma. Leo tuko hapa ni kwa sababu ya Simba. Nadhani tumeona wiki ya Simba ambavyo ilizinduliwa kitaifa, na tulipata maagizo kila mkoa tuonyeshe kitu gani ambacho tumekifanya. Yaani tumetembelea yale makundi maalumu ambayo hayapati vipaumbele, na kama ambavyo tuliona mkuu wa idara ya habari Ahmed Ally walifanya tukio hilo kitaifa kuzindua, kwa maana ya kutufanya sisi ambao viongozi wa mikoa lakini pia na wanasimba ambao tulioko mikoani tuonyeshe kitu gani tunafanya. Leo ni tumefanya hivi kwamba wanasimba wote ndani ya mkoa tufanye tukio ambalo tutawaonyesha wanasimba, tutawaonyesha wanamichezo, lakini pia tutawaonyesha Wenzetu kuona namna gani wana Simba, namna ambavyo tulivyo na umoja, namna ambavyo tunapenda michezo, lakini namna ambavyo tunayakumbuka makundi ambayo maalumu ambayo kama haya, wagonjwa ambao wana mazingira magumu, wagonjwa ambao hawana hali nzuri, sisi tunawatembelea kuwapa pole, lakini pia na kufanya na dua kitaifa. Tulikubali kimkoa, tulikubaliana tufanye hivyo, na inshallah tunaendelea vizuri. Tulivyokuwa huko mtaani, tulikuwa tunapita kuwaelekeza watu na watu nao walikuwa wanatoa baraka zao, kama ambavyo tumeona tumefunga mji kwa masaa takriban 3 mpaka 4, mji ulisimama kupisha msafara ambao wa wana Simba ndani ya mkoa. Baada ya hapo sasa tunaona kidogo huko mitaani watu wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo tulikuwa sisi, tulipita sisi, kwa hiyo tulisimamisha mji na tulikuwa tunayafanya, watu walikuwa wanapendezewa nayo. Kwa hiyo wakati tupo kwenye msafara tulikuwa tunaitwa sehemu mbalimbali kwa sababu watu wanaipenda Simba, watu wanaipenda club. Lakini si tu watu kuipenda Simba, kuipenda club, wana Simba wenyewe sisi tunapendana wenyewe kwa wenyewe. Watu wote waliokuja hapa hawajafika ni kwa ajili ya mimi katibu, hawajafika ni kwa ajili ya mwenyekiti, lakini wamekuja kwa mapenzi mema kwa ajili ya kuipenda Simba. Wako wale ambao tulikaa nao vikao na mikutano, lakini wapo wale ambao wamesikia matangazo na msafara wameungana na sisi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba imekuwa kipenzi cha watu Tanzania, tunaamini mashabiki wa Simba Tanzania sisi tuko wengi zaidi ya timu nyingine yote. Tunaamini mashabiki wa Simba mkoa wa Ruvuma sisi tuko wengi kuliko timu nyingine yote. Kwa hiyo tulivyopita na gari la matangazo, tulivyopita tukiwa tupo kwenye misafara, tukivaa jezi zetu, tukipendeza vizuri, na watu wengine ambao ni wana Simba ambao hawakuwa na taarifa, na hiyo imekuwa ni kama vile ni sehemu ya motivation.
Kwa majina naitwa Doto Paulo Nyoni, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Ruvuma. Leo tupo kwenye jukumu la, hili ni jukumu la kitaifa. Kwanza kabisa tunaenda kutoa damu salama kwa ajili ya kuokoa roho za wenzetu, lakini jambo lingine, hii ni ishara tosha kabisa kwamba msimu huu tunaenda kuanza vyema kabisa. Simba inaenda kuwa mpya kwa sababu mwaka jana hatukufanya jambo hili ambalo mwaka huu tumelifanya. Hivyo tu.
Hamasa ni kubwa kweli kweli. Unawaambiaje mashabiki wa Simba ambao hawajapata nafasi ya kuja hii leo?
Aha, okay. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Na wao wenyewe kama wapo nje wanajaribu kuona sisi ambao tumejaribu kujiorganize, kwa maana tumejikusanya pamoja, tunafanya haya maendeleo kwa pamoja ili wenzetu nao wa Yanga wa nani wajifunze kupitia kwetu sisi watu wa Simba.
Mohamed Kanduru, tupo hapa kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wenzetu walioko maudini. Nadhani wengine Mungu ameshawapangia, bahati mbaya anaweza kafika hapa, tunaenda kutoa damu salama, itawasaidia nao wanaokuja wagonjwa wengine.
Hiki ambacho mnakifanya kina ujumbe gani kuelekea kwenye msimu huu ambao unakuja?
Mimi nina imani kwa hiki tunachokifanya tunaenda kufanya vizuri msimu ujao. Tuna imani makombe yetu yote tunayarudisha yanakuwa ndani ya Simba.
Upande wa pili nao wamejipanga hivyo hivyo.
Upande wa pili hata kama wakijipanda mfano nani msimu huu hawana nafasi ya kupata kitu cha aina yoyote. Safari ni zamu ya Simba Sports Club.
Kwa nini zamu ya Simba safari hii?
Tumeshajipanga kwa kila ile usajili tumeufanya mzuri, viongozi wetu wako vizuri kila idara. Kwa hiyo tuna imani tunaenda kufanya vizuri msimu ujao.
Kesho kutwa jambo ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nyinyi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga vizuri, walijitahidi kutuingizia virus, unaandaa nao sikukuu zao, lakini nina hakika uwanja wa Mkapa umeshajaa. Hadi tunaelekea uwanja wa pili, wananchi tunaenda kutulia kuangalia soka. Na imani tunaenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Alafu Simba sisi ni kelele, yaani wewe amini. Takataka yoyote, sisi tumetoka zetu mbali. Boma mbili huko jirani. Simba safari. Simba safari. Wanakaa. Amini nakwambia. Moja ina Miquissone, fundi wa mpira. Alafu pale nina Baleke. Nani ananisumbua?
Wana Makudu.
Makudu yule. Yule Borodesa, yule takataka. Ana Max. Angalia sasa. Wewe angalia hii Simba. Simba hii niko tayari. Kaka tulia. Niko tayari. Niko tayari kwa Simba hii safari hii. Niko tayari. Takataka yote yule afe tu. Mimi nibaki Simba. Hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Najua Simba baba.
Brother, mabadilishano. Kama washachukua na sisi tunachukua miaka 100. Yaani hapa pungue mtu.
Shukrani.